Bado ndo mimi huyo nategemewa nikafanye kazi zake. Mimi huyo ndo namwangalizia watoto wake, mimi huyo ndo nampikia. Mimi yani kila kazi inayotakiwa pale naifanya, lakini hamna shukrani, anakuja kumfanyia babangu vibaya, yani hayo aliyomfanyia, kwa kama amemfanyia vitu vibaya hivyo. Basi baba akaa anajitambua ajielewe. Sasa yule bibi akaivalia njuga, akasema ni mwanangu akifa ujue napeleka kwa Rubanda huko na nyie mnamla nyama. Kwa hiyo ikawa ni vita vikali. Babangu akapona tena. Alivyopona maisha akawa yameendelea. Wenyewe na furaha zao na maisha yao. Lakini baba anajiuza neno kwa nini? Sasa kuna familia ambayo mama nakumbuka ambayo mimi mwenyewe mama alikulia kule. Maana kipindi niko mdogo sasa katika yale maisha ambayo ya yeye kuhangaika hangaika hivi, kuteseka teseka hivi na mimi, alikuwa ananipeleka kwa wanaume, ananiuza mimi kwa wanaume.
Nani wewe? Mama yupi wa mama wa kambo?
Mamangu mzazi, yani
Mamako mzazi anaenda kukuza kwa wanaume.
unakuta wanashikana shikana na wanaume kwenye vichochoro. Ananitelekeza hapo, anaenda kunywa pombe, mimi nabaki nashikwa shikwa, na nikakataa nakwambia mamako amekuacha hapa wewe, tulia.
Kwa unalala nao, unatembea nao.
Hapana. Sasa pale nilikuwa silali nao. Lakini walikuwa wanataka walale na mimi, lakini kulala mimi hawalali. Wananishikashika, wananishikashika ni mwili wangu. Mama akija, yani mama anaweza hata akanisahau mimi mwenyewe ndo nikaanza kumtafuta kwenye mabaa. Sasa nilivyokuja kujumuisha na hilo tukio la kunifukuza, kikweli iliniuma sana. Ikabidi niende kwenye hiyo familia hiyo nyingine ambayo hiyo sasa ambayo nilibidi niende hiyo familia aliyolelewa yeye. Ilivyosemekana kuna mbibi alikuwa ananipenda, alikuwa ananipenda ananiambia, akana nihadisia tu. Lakini wenyewe walikuwa wanahadisiana sometime na wakuta, yani kama nawafuma hivi afu naondoka. Nilivyokuja kusikia mimi kwa nini kwa sipendwa, alisema nimerogwa na hiyo familia, nisipendwe ni popote nitakapokanyaga.
Okay, kwa hiyo kumbe chanzo cha hayo yote kuna familia ambayo ilikufanyia hivyo.
Yani popote nitakapokanyaga, yani popote kwanza, yani nikiwa tumboni tu anasema popote nitakapokanyaga.
Na sababu ya kukoroga ilikuwa ni nini?
Walisema mimi na nyota sana.
Okay.
Wakasema yani huyu anaonekana kwanza, walisema yani hata pale nilipokuwepo ilivyokuwa inasemekana, alikuwa anasema nikikaa pale yani unakuta ni mtu akija yani anapendezwa nami sana. Kwa anasema nilikuwa na nyota ambayo mle ndani na watoto wote walikuwa hawana. Yani wanajitahidi wavute lakini hawawezi. Na wanasema huyu yani ni mtu wa Mungu sana. Yani na hadi nikawa naitwa Zawadi, yani jina hilo yani kwa kule kuna kilugha fulani kimetafsiriwa ya kila. Kwa hiyo nipokea zawadi. Kwa hiyo yani ni kwamba nini wakawa wanasema hii ni zawadi tu ya Mungu. Lakini akasema kwa kuwa ni zawadi hiyo mimi nachafua. Kwa sababu wenyewe maana nitaka nitolee kwenye tumbo la mamangu ilishindikana. Miezi 10 nikakaa tumboni kwa mamangu. Ikashindikana kutoka. Ikabidi tu anizae hivyo hivyo. Ikazidisha miezi nikabidi nizaliwe. Wakasema watoto wanazaliwa wanalia, huyu kwa nini anazaliwa anacheka?
Niambie ni wewe sasa.
Yani ikawa kwamba yani wenyewe yani wakawa wamesema yani huyu atakuwa yani mwangaza kwenye familia yake. Kwa hiyo sasa mimi naharibu na kuvunja yani kila kitu, hata mamangu mwenyewe. Kwanza mamangu alikuwa atulia, mamangu alikuwa ni mtu wa mambo ya wanaume, yani mambo hayo. Akasema na mimi nataka nimfuatishe kwa mamake.
Okay.
Tabia zote mbaya.
Ndo akaja akakwambia hizo habari sasa pale ambako amelelewa mama yako.
Wakawa anasema yani kuna mafuta ambayo ni mimi mwenyewe nilikuwa napewa nipake. Kuna nini? Yani hadi ukiangalia kuna mialama ambayo yani ukiangalia ni kwenye sehemu za mwili wangu alama alama yani zipo yani hadi najiuliza kwa nini, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo mimi hicho sikia mambo ndio nilivyoambiwa kwamba kisa kikubwa ni kwamba wewe ulikuwa na nyota na ndio maana ulichukia afu ulifanyiwa hivyo. Basi nikasema sawa, lakini katika kuishi kwa yule bibi yani, lakini baba ilikuwa ni kanuni yake na muda wake wote, kwa sababu hiyo kitu nilikuja hadi nimezaliwa nimefika hivi nimerudi Uganda nimekuja mtu anitaki. Baba alikuwa anitaka, anasema kabisa wewe sio mtoto wangu. Una babako, yani una familia, yani anachokuambia anakuambia una familia yako. Mimi sio mzazi wako.
Na hukuwahi kumwambia mama yako akuonyeshe baba yako mwingine.
Mama tena nikasikiaga mama alikuwa na mtoto wa kiume akafariki, lakini na mwanaume mwingine. Sikuwahi kumuuliza hata mamangu, kwa sababu mamangu alikuwa sio mtu wa kukaa. Ni mtu wa kunitupa na kunifukuza na kuto kunitaka kabisa kwenye maisha yake. Na yule bibi akaja akanitamkia neno moja.
Tulikuwa tumekaa na kula pale ugali na mboga za majani tumechemsha tu. Akanambia, akaniita Justa. Nikamwambia be. Akaniambia unajua siku nikifa mimi utateseka. Nikamwambia kwa nini? Utateseka sana. Yaani utateseka. Yaani naomba hata siku nikifa mwanangu, usikatishe ndoto yako wala usigeuke nyuma, kwa sababu hii familia yote yani wewe wanakuona kama maiti. Yaani kiukweli, yani nikamwambia bibi mimi, akasema ndio wewe. Wewe una, yani wewe una vitu vingi, yani una story ndefu, alafu una yani hata siku moja usije ukakubali mtu akukatishe ndoto yako. Najua utateseka. Yani yeye mwenyewe akalidhibiti. Akasema najua utateseka sana Justa. Nikamwambia sasa mimi mwenyewe nikalipotezea mtoto. Nikaenda hivyo. Siku hiyo nimekaa nikafikiri nikatafakari, alafu mamangu nikikumbuka kuna mama mdada alikuwa ananihadisia huyu alikuwa rafiki yangu hadi nikamatwa kwa sababu yake. Yaani walikuwa ni mabesti. Siku hiyo nimeenda kuuza zangu nyanya, nimetoka nyumbani, nimebeba kikapu changu, nimeenda kuuza nyanya, nimefika nimekutana na mdada amependeza njiani. Nikacheka cheka nini, nikawa naongea naye. Yaani mimi wana muda wote yani nakuwa tuna furaha, kwa nikawa nafurahia naye, tukaenda hadi mjini akanunua, yaani kanunuza nyanya zangu zikaisha, tukanunua machungwa, yaani tuka hivyo. Nikamwambia dada, mimi natafuta kazi za ndani. Unatafuta kazi? Nikamwambia ndio. Akaniambia kwani wewe wa wapi? Sasa akawa anajua mimi natokea kwa fulani, lakini anajua kama mimi ni mtoto wa fulani. Basi akaniambia sawa. Akaniahidi siku moja, akaniambia njoo nyumbani. Nyumbani akagai safari. Siku hiyo amekaa akaniambia toroka. Kwa hiyo nyumbani ikabidi niondoke kwa kutoroka. Tukapanga safari vizuri. Nikatoka, akaniambia unakumbuka siku tuenda kununua matunda sehemu, kuna mbibi tulimkuta. Kwa akasema uende kwa yule mbibi mimi nitakukuta. Sasa yule mbibi nikaenda nikakuta kasafiri kaenda shamba, hayupo pale. Nikabidi nikae nyuma ya nyumba yake. Nilikaa nyuma ya nyumba hiyo hadi saa 2 usiku, afu nyumbani nishatoroka. Hadi saa 2 usiku. Afu kutoka huko kurudi saa nyumbani ni poli na kuna vibaka, ni majambazi ni wanakaga juu amejifunika, walikuwa wanachuna nguo za hao watu. Hadi washawahi kunikimbiza, sema kwa uwezo wa Mungu tu nikapona. Nimepita lakini kwa imani, yani moyo unatetemeka hivi, yani huko napita roho moja, yani nyingine haipo. Hivyo nikaondoka, lakini nikavuka salama kwenye poli, nikafika nikamfuata nyumbani, akaniambia umekuja? Nikamwambia ndio. Akaniambia basi sawa, cha kufanya tuondoke. Akanipeleka kwa mama mmoja, nilikaa siku 2. Ilikuwa ni jirani jirani tu na nyumbani. Kwa hiyo ikawa nyumbani sasa tena nishatoroka. Kule sipo. Kwa hiyo nimeenda kwa huyo bibi, nimeenda kujificha hapo. Nimekaa kwa huyo bibi, tumekaa naye. Siku ya tatu hiyo akaja kunifuata akaniambia tuondoke. Tukaondoka. Basi tukafika sehemu akaniacha kwa sababu yeye na mume wake walikuwa wako sawa. Akabidi aniache kwa mdada fulani, alikuwa na mimba tu, akanikaribisha.
Ni wapi sasa? Huko huko.
Yaani hicho ni kijiji kingine, yani hiyo ni Nkwenda, panaitwa Nkwenda. Ndio tukaenda. Mateso yule mama alikuwa ananifanyia, sijui kwa sababu ya mimba, sikuelewa. Alikuwa anaita wanaume analala nao. Alafu mimi namuona, ananidanganya, ananiambia yeye hela nimeokota, kumbe katembea nao wanaume. Alafu mimba kubwa. Kasema ee Mungu, naenda kumuuzia maandazi, ananiambia haijafika, napigwa. Naenda kufanya, alafu hapo sasa mtu mwenyewe sijasoma, napewa biashara kubwa kama hiyo. Lakini mimi mwenyewe kwa akili yangu nakuwa na uhakika kabisa na hesabu kitu cha watu kipo kamili na kipeleka. Lakini naambia eti kitu hakipo sawa, napigwa. Ninapigwa, yani ninapigwa kiusawa hadi nikaanza kuomba kazi tena kwa watu ili niondoke kwa huyo mdada. Hawa dada nikiwaambia wanajua yule ni dadangu, anafuata wanamwambia, ananifuata ananipiga. Sasa hadi amani yani ikakosa, nikabidi niondoke pale. Yani naogopa hata kukaa kwa, naenda nashinda kwa watu. Siku mimi nikamwambia alivyo, yani akaja kumwambia mwanao ametoroka nyumbani sijui nini, mambo mengi, nikafuatwa. Nikamweleza alivyokuwa ananifanyia, akaniambia sintomwambia wala simfuati. Kumbe kuna mtu alimpa hela, alimpa 5,000 kwamba anataka mfanyakazi, ndio maana akanifuata mimi, akaniambia nikakae naye kwake. Basi tukaondoka kwenye hicho hapo alipokuwa amenipeleka, tukaenda hadi kwake, tukakuta kweli mama yupo, akanifuata. Siku moja tu amani yangu ikutulia na sikukaa. Na hiyo nyumba yani kwanza ni chakula chenyewe nilikuwa mle ndani, lakini nikarudi mimi kwa huyo mama mdogo wangu sasa.
Kwa nini siku moja?
Yaani roho yangu tu yenyewe ilikataa. Nikarudi, yule mama akamfuata akamwambia, akamdai hela yake 5,000, akabidi amlipe. Akalipa hela ya watu. Sisi tukaenda zetu tuko nyumbani kwake tukawa tunakaa. Akatafuta kazi sehemu moja, kuna baba alikuwa Muislamu. Kiukweli yule baba namshukuru hadi leo. Alinipenda afu nikaa siku chache. Nilinawili kiukweli, yani siku chache, yani kwanza nilikuwa naonekana kama mtoto. Yani kwanza niambia wewe sio mfanyakazi. Wewe ni mwanangu. Na nikamwambia sasa muda huo sasa nikabadili tena nikatoka kwenye Uislamu nikaenda kwenye Ukristo, nikaenda zangu kanisani. Akaniambia rudi kwenye dini yako haraka. Nikarudi tena kwenye Uislamu. Kwa hiyo nikawa ni hivyo naishi hivyo, nikikosea hapa narekebishwa, nikifanya siku za nini za kutoka tunaenda wote msikitini kutembea tunaenda wote, yani hivyo. He, yule mama sasa akanifuata. Akaniambia rudi haraka. Nikarudi. Akaniambia sitaki ukae huku. Waongeze mshahara, ilikuwa ni mshahara 20,000 tu. Wakabidi akasema aongeze 25,000. Nikabidi sasa niache kazi, wakaniachisha kazi. Nikapelekwa kwa mbaba mwingine. Yule mbaba nilivyopelekwa, hiyo ndio ikawa too much. Yule mbaba akaja tu, yule mdada niliyomkuta kumbe kasomea kwa shangazi yangu chuo. Akana nilazimika, akaniambia nakutorosha tunarudi kwa shangazi yako, lakini yeye kisingizo chako, afu mimi nikawa nishaelewa hisia zake. Yeye anataka nipeleke kule nyumbani, lakini anasingizia nipeleke kwao, kumbe uongo. Lakini mimi nilihisi na imani hiyo alikuwa ni kitu cha alikuwa anataka kifanye. Basi tumeendelea tumekaa hivyo. Sasa baba akaja kumfukuza mke wake, akawa anataka mimi. Yule baba akawa anatembea na mimi tena.
Ulikuwa unatembea naye.
Jamani unakuta yani siwezi kutembea, sitembei vizuri. Alafu mke wake kamfukuza. Mimi ndo nabaki pale. Na ni kweli nilitaka nitoroke naye, tukakamatwa njiani tukarudishwa.
Unataka utoroke na nani?
Na huyo mdada nikasema hata akinirudisha nyumbani basi itakavyokuwa vyovyote. Yule tumetoroka, tumefika sehemu na shangaa tumefatwa. Akaniambia unarudi. Nikarudishwa nyumbani. Yeye akaondoka nyumbani akasema baki kwanza. Sasa akana anatembea na mimi sasa mimi huyo mdada alivyokuja nikataka yani siku moja aliacha nguo zake. Akataka azirudie na ni kweli akazirudia. Si nikataka nimwambie, nikamwambia mimi yani wewe anavyonifanyia sikumtamkia kama analala na mimi. Kitu kidogo alivyosikia tu nataka niongee naye akanifuata. Akaniondoa pale mbele. Nikaenda sehemu nyingine nikakaa ndani nikatulia. Yule mdada akaondoka. Baba yule sasa ngawa siwezi kuvaa nguo ya ndani. Yaani inabidi tu nitembee kwa sababu yani nilikuwa na upele sehemu za siri. Nikaa nalia nakwambia naishia tu kulia na huyo baba akaja akagundua natembeaje hivi. Akaniambia unatembeaje hivi? Akanishikia fimbo. Piga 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 piga. Nikamwambia sasa nimekosa nini? Mshahara wangu wenyewe hajanipa. Basi nikaja kumpigia, akaja kumpigia simu, sijui wenyewe aliongea nini. Mimi nishangaa tukaja ghafla, akaja kuniona. Amekuja pale, nikamueleza mimi, nikamwambia kila kitu. Nikamwambia baba analazimisha nilale naye na analala mimi. Akaniambia Mungu wangu. Yaani tukadai hela nikapewa, ilikuwa miezi miwili, tukapewa 15,000. Hela nyingine tukaacha kupewa. Tukaondoka, hata ile hela kwanza mama mwenyewe hatakunipa, hata 100 sikupewa. Kwa hiyo nikabidi tu niondoke hivyo, tukakaa nyumbani kwake, nikaanza kukaa sasa nyumbani kwake. Nyumbani kwake mume naye akawa gumzo, hataki mtu, akawa ananiwekea vile vinguo vya mtoto wake ambavyo vimtosha, anaenda ananitengenezea mimi. Yule mama hataki, yule baba anakataa. Akasema nguo za mwanangu zirudishwe. Wanarudisha kwa, yani ikawa sasa ni maisha ndo ni ya hapa na pale. Hapo nikiona hizo nguo nazo nyang'anywa nakumbuka tena sana kwa bibi yangu tena na hivyo hivyo unakuta nguo ya ndani na mzidi ni kubwa inabidi anishonee mimi mwanae nivae. Unakuta yani ni yani mimi mwenyewe kama ndo jinga tu ya mwisho yani. Kwa hiyo kila kitu bibi yangu akiona nini hiyo chupi anaitengeneza vizuri, ananiambia haya, au unakuta kama nitoshi naifunga yani kwa pembeni natembea. Unakuta naweza kaivaa hata siku 5 chafu hivyo hivyo nikaivaa tu, lakini yani watu wakawa wananisema nguo za bibi vivaa hivyo hivyo, yani ukiniona unasema kweli haya maisha amewapiga maskini wa mwisho hivyo. Kwa hiyo nikawa nakumbuka sasa. Basi akaja kuongea na ndugu yake mmoja ambao wifi yake sasa, ambapo yeye alipoolewa, akasema mimi nataka mdada wa kazi. Akasema sawa, mlete, mshahara 20,000. Nikapelekwa kwa hiyo mama, Tulikaa kama siku mbili nikapelekwa, kwa sababu mama yake sasa amekuwa moto, kwa hiyo ikabidi nipelekwe huko. Nimefika Mwanza. Mwanza?
Mwanza.
Nikapelekwa Mwanza. Nikaanza sasa kuishi hapo sasa, tukaa tumeachana na wapi? Na Karagwe, yani story katoka. Nikaenda kwa huyo mama. Niliishi vizuri kwa muda wa kwanza vizuri tu. Tukaja kuhamia nyumba nyingine hapo, tukawa hicho kisehemu tukawa tumetoka, maana tulikuwa tuko Mkuyuni tukahamia Maina. Jamani, hapo sasa ndo kipigo kilianza. Mimi kwa kweli napenda sana usanii wa movie. Napenda sana bongo movie kwa kitu chochote. Kwa nakuta najitahidi sana na alikuwa anilipi, alinifanya kama mtoto wake. Unakuta nikimaliza kazi zote mazoezini hiyo, yani kujichanganya changanya na marafiki, nakimbia mazoezini, naenda nafanya mazoezi saa 12 kamili nimeshafika. Yani mimi hata sisubiri kuaga, sijui kusikia mara kesho mkitangaza hela haya huyo narudi. Namkuta hilo lilungu ambao yani zile mfagio zilichelewa, lile lilungu napigwa nalo hadi linakatika. Nikifanya haka ka kitu ni kipigo. Nikienda labda wapi, nikitoka kwanza nilivyo nikakuta ni Wakristo, akaniambia niwe Mkristo. Nikawa zangu Mkristo na mimi mwenyewe nilivyokuwa napenda tu, nikawa Mkristo hivyo. Wakaniita Peace, wakananiita Peace.
Pisi.
Wakaniambia nikifanya hivi tu kwa kitu kidogo, kipigo. Nikienda labda kanisani, sasa kuna mwanaume huyo alikuwa ni rafiki yangu. Huyo baba ni yani ni kwamba tu alikuwa ananiona kama mtoto wake, afu huyo mke wake alikuwa ni rafiki yake sana na huyo mama. Kwa nakuta tunapita pale anatununulia chakula, soda, tunaondoka huyo mama, yani tulikuwa tunapendwa tu. Sasa nikirudi tu anasema nilikuwa kwa wanaume kipigo. Nikienda kanisani nikifanya hivi ni kipigo, yani nashikiwa, naweza nikashikiwa zile nyaya, zile waya ule, zile ambazo zile za kwenye nini mnaweka kwenye sockets juu hizo. Kwa hiyo nashikiwa hiyo na inakunjwa mara mbili. Nikianza kupigwa nikinyanyuka pale ujue sigusi kitu chochote. Basi kwa hiyo nikaa naendelea na yani sasa nikaa naendelea na hiyo yani hiyo maisha yani mwanae tumekaa hivyo kwenye kipigo, kipigo na mimi, kipigo na kipigo na mimi, mwanae naye akaja. Nimekaa naye na yeye ni hivyo hivyo ni kipigo tu. Yaani nikifanya ka kitu hivi ni kipigo. Nikienda hivi ni kipigo. Na mimi nilikuwa sikome, nikiambia nisiende kwenye mazoezi, anasema unaenda kwenye umalaya, unaenda kutafuta wanaume, unaenda sijui kufanya nini. Sasa mimi napenda naenda tu. Hadi mwisho wa mazoezi hayo tumeenda, na hadi mwisho wa kushoot movie nimeenda hivyo hivyo, nikiwa yani hivyo hivyo naambiwa nisiende, naenda. Sasa siku hiyo nikaa nimekaa nikasema kwa nini wananyanyasa hivi? Akiniuliza unataka uende nyumbani kwenu, naambia ndio mimi nataka niende kwetu. Hawanipeleki. Alafu wanaishia kunigombania. Mwanaume anataka nikae naye, mwanamke anataka nikae naye. Sasa nikasema Mungu wangu. Basi nikaa naendelea tu kuishi nao hivyo, kuninyanyasa, kunitesa hivyo. Yaani maisha kiukweli yani akawa kwamba ni magumu. Kwa upande wangu yani ikawa ni hali ni ngumu, yani manyanyaso tu ya hiyo familia. Nikaa natoroka penye na penye mara tena penye nitoka mara 4 afu nilikuwa sitokei mbali. Natoroka hapa naenda kwa jirani, najifungia humo ndani sitoke hadi kesho kutwa. Naenda kwa jirani siku mbili nimetoka. Na yani hivyo tena siku nyingine tena mara 4 tena nikatoroka na mtoto wa watu. Sema yeye alikuwa asomi, alikuwa ameshaacha shule. Tukakamatwa tena tukarudishwa kipigo. Hivyo tena tulivyokaa nikawa nimetulia. Mawenge akawa amekaa kwa sababu alikuwa ni nyanyasi nyanyasi hapo kidogo. Nikapelekwa. Tukaa tumekaa. Sasa siku moja yule mama akaja kuniambia mimi nimetoka na huyo mama yake. Maskini Mungu, wakati nilikuwa sijatoka naye. Sasa muda huo nina miaka 13. Nikaja kutoka na nani? Sikutoka na mtu bana. Nilikaa tu na huyo baba, akaja kunisingizia tu nimetoka naye. Yule baba ni alilia kwenye simu. Alilia hadi machozi, mimi mwenyewe iliniuma. Akaeka tete ameleta mganga pale. Sijui ilikuwa ni kweli mimi sijui. Kaleta eti mganga kwenye simu anasema kila, afu kwa nimeshikilia kisu. Akasema la sivyo na kumaliza. Nikawa nabidi tu nikubali, nasema ndio nimetoka naye. Wapi ananiuliza, nikawa naelezea.
Vyote nikashuhudia uongo. Mume wake sasa akasikia hiyo rekodi akamtumia akaisikia. Alinichukia akasema naomba huyo mtoto aondoke abebe kila kilicho chake. Alafu huyo mama akaniambia mimi nitakutetea. Utaniteteaje wakati wewe mwenyewe kabisa una hakika mimi siwezi kukaa na mume wako lakini umenisingizia hivyo. Basi tukaendelea kukaa hivyo. Tena akaniambia mume mwenyewe ana ukimwi, mwanaume mwenyewe huyu atakupa ukimwi, yani mimi mwenyewe silaligi naye hivi. Yani akaniambia vitu ambavyo vya ajabu ajabu mimi ambavyo hata sielewi. Nikamwambia sawa, wananizuia kwenda kwenye mazoezi, wananizuia nikifanya hichi ni kipigo, nikienda kwa hivi ni kibaya. Na kila kibeba mimba yule mwanamke zilikuwa zinatoka. Kisingizio ni mimi.
Kwamba wewe mchawi.
Ehe, naonekana mimi. Nikamwambia jamani, sasa mimi nimefanya nini? Kwa hiyo yule baba, yani amani kwangu yani ya kunipenda mimi ikawa imeisha. Kwa sababu kashaambiwa mimi ndo chanzo na mimi ndo mbaya, nimeshamsingizia kwa mke wake. Na wenyewe walikuwa na ugomvi, lakini mimi nilivyokuwepo pale nakukuta, yani hapo nimeshasingiziwa uongo, lakini mimi ndo nakuta napiga magoti, msamee mama, msamee mama. Na mimi nacholwa mama, yani vibao vya nguvu hadi mama anazimia siku mbili anazinduka. Tukahama kwenye hiyo nyumba, tukabidi tuhamie tena sehemu nyingine. Huko wakajua nikaa nimetulia kwanza, tumetulia tu huko tulipoenda, mimi na huyo mama tumekaa. Basi tumekaa, yani yule mama akaja siku moja tu tena nikaja kutoroka na mdada tena wakazi wa pale kwenye hiyo nyumba. Nilivyotoroka nikakamatwa tena, tukapigwa kipigo cha nguvu sana, afu mtoto akafukuzwa. Kwanza nilivyotoroka, tulivyotoroka kwanza kabla sijatoka na huyo nilitoroka peke yangu. Nilivyokamatwa nikapelekwa kituoni. Nilipigwa fimbo, akaenda kushuhudia mambo ya uongo matupu, yani hamna hata kweli hata moja, maongo matupu. Wakasema hatuwezi kumfunga, tutampiga fimbo tu. Wakanipiga fimbo. Akasema mtoto wangu ameshindikana, sijui nini. Hapo hapo kasema mtoto wangu, hapo hapo kasema mamake mwenyewe kafa, kaniachia. Alafu yani akaongea vitu, anasoma shule, ameacha shule. Roho iliniuma. Yani roho iliniuma, nikamwambia hata shule yenyewe sijasoma, mnanisingizia nasoma. Basi nikapigwa fimbo. Kwa hiyo hiyo ikawa ni mara wakaniambia ukitoroka tena nini? Nikamwambia fimbo, sio fimbo tunakuua. Nikamwambia sawa. Tukawa tumeondoka basi, tukawa tumekaa kwa huyo. Kwa mama nikaa nimerudi nimetulia, nikaa nimekaa tu hivyo, amea sasa hiyo nyumba nyingine. Si nikatoroka tena. Nikakamatwa tena, nikapigwa fimbo za nguvu tu.
Mwanzo huko.
Mwanza. Basi yule mtoto yule mdada akafukuzwa, afu ile familia wakawa wananichukia mimi. Wananichukia yule mbaba. Sasa pale wakawa wamekuja ba mdogo, yani watoto ambao yani wanamuita huyo baba kaka. Kwa hiyo nikawa naita ba mdogo. So wao akawa analala pale kwenye ile nyumba, sisi tulikuwa tunaomba pale kwenye nyumba ya yule jirani. Yule mama sasa yule mbaba anakuja chumbani ambacho nalala mimi. Ananiambia unalala humu, yani usipolala na mimi lazima nitakugeuza sehemu za maumbile nifanye na wewe. Usiku naogopa. Ananiambia kuna zawadi yako nimekuandalia. Ananivuta, nikamwambia Mungu wangu sasa mimi naenda kuuawa leo. Akatembea na mimi na yeye.
Kinyume cha maumbile.
Hapana. Alisema nikikataa atanilazimisha.
Kwa hiyo ikabidi ukubali.
Nikakubali, nikateka naye, nikatembea naye. Hakunifanya kinyume cha maumbile, lakini alisema ukikataa nafanya hivyo. Alafu akashika 5,000 akaniambia chukua hiyo 5,000. Nikaangalia, nilichukua hiyo 5,000 nikaondoka. Lakini nikamtext mtoto wake. Mtoto wake yani ni marafiki ambao yani rafiki yangu hivi yani hadi leo. Yani kwa hiyo nikawa nimemtafuta nikamwambia Jackie, babako amenifanyia yani kitu kibaya. Ananilazimisha nilale naye. Jackie si ndo akasema Mungu wangu, basi njoo nalala kwetu. Sasa yule mama yake hataki, yani hataki kwamba sisi tulale karibu na watoto wao. Lakini ndo hivyo sasa mimi na nikaa hivyo. Anasema njoo bwana ulale huku.
Hivyo kwa hiyo nikaa naenda nalala naye, naogopa kulala kwenye chumba huyo baba atanifuata. Basi nikamwambia kama nikienda kulala na mimi na wabeba watoto wote tunajifungia mlango. Hivyo kwa hiyo tukawa tunakaa, tukawa tunaishi maisha ni hayo. Yule baba akaa ameacha hiyo tabia yake, afu mke wake sasa alistukia akasema ni huyo binti yako huyo. Yaani wakawa wanagombana kwa ajili yangu. Sasa mimi kaa najiuliza Mungu, namwambia Mungu naomba unisaidie tu haya yote. Lakini licha ya hayo yote nilikuwa namuomba sana Mungu. Basi tukaendelea, akaja siku moja nimekaa, nikaja tena kutoroka na mdada mwingine.
Ukaenda wapi?
Tukaenda sehemu moja inaitwa sehemu Kirumba. Tukaenda kutafuta kazi kwa watu. Tafuta kazi, tafuta kazi, tafuta kazi. Mimi nikapata, yeye kwanza yeye akawa wa kwanza kupata, mimi nikawa mwisho kupata. Tumepata kazi, nikawa nimekaa kwa mama mmoja Mwarabu, nimekaa naye huyo mama. Manyanyaso yake asikwambie mtu kwa Waarabu. Ni manyanyaso ambayo yani hata utasema Tanzania wenzetu bora kidogo. Ni mtu ni hulali kuanzia asubuhi unayoamka unakuja kulala saa 8 usiku.
Kazi kazi.
Kazi kazi. Chai yenyewe unapewa chai ya rangi iliyo ya jana ndo unapashiwa hapo kwa mbali unapewa. Kuna chapati hivi, yani zinaitwa za njera, yani zikiharibika, yani kwa kweli yani ni kama uji ulioharibika. Kwa hiyo unakuta sasa ndio hivyo, mimi hapa ndo napewa. Naendelea tena kufanya kazi. Wenyewe ni chai ya maziwa na chapati safi. Chakula nachowekewa kwenye kabakuli unakuta ni yani kidogo tu cha mboga, yani tena vile vya mwisho kabisa ndo nawekewa nile.
Ukafanyaje? Maisha kaendelea hapo. Baada ya hapo nini kikaendelea?
Kwa hapo niendelea yani kukaa. Sasa sina kazi. Afu yule msichana mwingine kaenda kwa wanaume, kaenda kukaa na mwanaume na mtu tu akamchukua akaenda kukaa naye.
Akawa anaishi na mwanaume.
Mimi nikabaki pale. Nafanya hivyo kazi yani hivyo yani kwa ugumu yani kufua naambiwa kuanzia saa 7 hadi saa 8 ndio pumzike. Yani kazi tuseme yani tu kazi kazi. Nikasema huo utani. Miezi miwili wa pili tu nikamwambia nataka kuondoka. Nikaondoka nikaenda kwa ndugu yake. Nilivyokuja kudai hela yangu, yule mama aliyonipeleka akasema, "We, unaachaje hela?" Wakanambia mwezi wa pili hamna kitu kwa sababu alivunja vyombo, sijui alivunja nini. Akaanza kunisingiza singiza na madeni ambayo siyajui. Nikasema basi hicho hicho tu nipe. Akanipa 30,000. 30,000 kidogo nikaa nimeiweka, nyingine nikaa nimempa huyo mama. Kwa sababu mtu amekwambia nimekupeleka kutafutia kazi usinilipe. Unampa tu mwenyewe. Basi nikamshukuru. Nimefanya pale kazi. Wakaniambia umeruka mkojo. Sio umeruka mkojo, umekanyaga mavi. Unatoka hapo kwetu unaenda kwa ndugu zetu. Unaumwa kweli? Sasa hapa penye sikukaa, kuna mtu akanitafutia kazi Tabora.
Kwa ikabidi utoke pale ukaenda tena Tabora baada ya kutoka Mwanza.
Nikaondoka.
Na Tabora nako ulienda kufanya kazi gani? Hizo hizo za ndani.
Za ndani nienda kufanya.
Na Tabora uliishi kwa muda gani?
Mwezi wenyewe hakuisha. Ilikuwa nusu mwezi.
Nini kikakutoa Tabora?
Yule bibi yani na yeye alikuwa tu kama Mwarabu.
Kazi zilikuwa nzito,
Ni nzito, yani ni nzito, yani ni mara mia, yani hata mtu ana sijui yani akufanyisha kazi nyingi, ziwe nyingi lakini unajua nikizipangilia zinaisha. Lakini ni kazi haziishi.
ukatoka tena. Ukaenda wapi?
Haya, nikawa nimeondoka nikarudi Mwanza. Sasa Mwanza nilivyorudi sasa hapo ndo nikafikia sehemu moja panaitwa sehemu Kirumba humo, yani hapo panaitwa tu Villa hicho kimtaa. Nikaa nimeenda Villa. Villa hapo nikaa nimeenda kwenye baa moja. Nimekaa, nikaulizwa mdada unatafuta nini? Nikamwambia namsubiri kakaangu, nadanganya. Wakaniona muda wote pale. Yule akanifuata akaniambia, Nikamwambia naomba. Nikawa nimeunga urafiki na huyo kaka. Yule kaka akaniambia, nikabidi tu nimwambie kakangu namsubiri naona aje. Basi akaniambia njoo ulale huku ndani. Hakunifanyia chochote kibaya, nililala vizuri, nikaamka. Nikashinda. Sasa wale bosi wake sasa, kaleta mwanamke humo, kaleta mwanamke humo. Wakana wananisema hivyo. Basi kuna mkaka alikuwa mmoja nilimkuta hapo alikuwa analinda madada poa.
Anawalinda.
Madada poa.
Kwa maana wale wadada wanaojiuza.
Ndio.
Akanikuta pale. Sasa kama ameunga urafiki na mimi. Akaa rafiki yangu akananiambia kesho yake sasa ilivyofika tena jioni nikakuta wadada wengi wamejaa pale. Nikavaa zangu kasketi kangu tu, yani zile zile za kazi za ndani, unajua nguo ambazo zingine unakuwa nazo sometime. Nikavaa hivyo, nikaenda pale na mimi nikakaa hivi. Nikamwambia, yani nikaenda tu kusema kwamba nimeweka company. Sasa mkaka mmoja akaja akanihitaji. Akaniambia nimekupenda, sasa mimi naogopa. Nikamwambia shilingi ngapi? Akaniambia 5,000.
Yeye ndo akakwambia, wewe ndo kamtajia bei.
Yeye si ameshajua pale bei, yule huyo mkaka akaniambia sema 5,000. Nikasema 5,000. Wakanipa 5,000, nikaenda nikalala na yule mwanaume.
Mpaka asubuhi.
Hapana. Yaani pale anapowalinda ni sehemu Kirumba, yani ule uwanja wa mpira. Sasa unazunguka kwa nyuma yake kuna sehemu ambayo yani pale kuna kijumba, yani kama kisehemu kimefungwa hivi. Yani ni sehemu yani maalum yani kwa ajili ya wanawake.
Kwa mnaingia kule mnafanya yenu.
Unatoka mwingine unampisha, au sometimes unakuta yani wamejaa wengi.
Wengine wako pale, wengine pale, wengine pale.
Haogopi. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikaenda. Mungu wangu akasema
Ukapata 5,000.
ni 5,000, 4,000.
4,000.
1,000 ilikuwa ya kinga.
Okay, kwa 5,000, 1,000 mnanunua kinga, alafu 4,000 ndo ya kwako.
Basi ndio.
Mteja wa kwanza huyo.
Basi nikarudi, yule nikamwambia mimi, akaniambia basi nenda ukale chakula. Nikamwambia mimi hata hamu ya kula yenyewe. Basi mwanaume mmoja akienda aona ni kazi. Yaani ni kazi, afu nikikumbuka, yaani kila ninachokipitia nakumbuka kule. Nasema kwa nini mimi kila sehemu nayokanyaga ni wanaume? Ina maana maisha yangu yataishia tu kutembea na wanaume? Basi nalia mwenyewe, sina wa kumwambia. Mtu akiniuliza namdanganya kwetu. Lakini akisikia anavyoongea ananiambia mbona unaonekana sio wa nyumba wa hii maeneo. Kwa hiyo inakuwa yani mtu ananikatalia wengine hivyo.
Na ukaendelea sasa na ile kazi pale.
Nikaa nafanya hivyo, lakini mimi
Wakati huo unakaa wapi? Unalala wapi? Ukimaliza hizo shughuli zako unalala.
sasa huyo nilianza nikakaa pale kwenye hiyo baki. Kwanza sikuweza kuendelea na hayo mambo. Siku moja tu nikaacha. Nikaa nimekaa kwa wale wamama, nikaa wenyewe wakawa wanauza chakula. Waliambia tutakuwa tunakulipa, tunakupa kazi ya kutafuta wateja, utakuwa unalala na hapa hapa. Wakawa wanapika chakula. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kwenda kutafuta wateja, kazi yangu ni kwenda kupeleka vyakula kwa wateja. Hamna siku ananilipa, akaja kunifukuza. Walivyonifukuza yule Raiza, huyo nikamkimbilia huyo kaka. Akaniambia njoo twende ukaishi nyumbani. Alafu tulivyoenda kuishi pale kwake, nikakaa nakaa, lakini namshukuru Mungu kwa sababu hata yeye mwenyewe alikuwa na tabia zile ambazo yani hizo tabia za ajabu ajabu. Nikaa nakaa, akaniambia ukiwa unafanya mambo yako ukirudi lala, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa akesha alali. Sasa unakuta nakesha huku.
Kwa ulikuwa unaishi naye kama mume wako.
Hapana, yani kama kakaangu, yani popote napoingia mdogo wangu asiguswe. Hivyo kwa hiyo.
Kwa hiyo uko unaenda unajiuza, alafu unarudi kulala pale.
Ikifika jioni natoka sasa pale. Kwa kuwa yani niseme kwamba wanaume nilikuwa sitoki nao sana. Pale kuna klabu moja ilikuwa inaitwa The Kiss. Hiyo klabu nilikuwa ikifika sasa mimi nilikuwa sijajua, ndio maana nilikuwa nakaa yani kule ilikuwa inanifanya nikae kwa sababu ili nisubiri usingizi, yani ule usingizi usinishike, ndio sababu. Basi nikaa nakaa kule. Nikaa naenda nilivyoijua tu The Kiss. Kule wakaniona tena. Nikaa siendi. Afu defender ikaa inatushika inatukamata. Kwa hiyo nikikamatwa na defender nikaa nasingizia kwetu ni wapi, ni da.
Kwa hiyo ushakamatwa mara nyingi.
Mara tatu.
Ukikamatwa wanafanyaje?
Ukikamatwa unalipa hela.
Shilingi ngapi?
Unalipa 30,000 hadi wengine wanalipa 50,000. Ukizingua unapelekwa kituoni. Mnalala kituoni mnaachiwa. Sasa mimi yani kama Mungu tu nikifika pale afande mmoja ananiambia, afu mbona anaonekana sio mzoefu. Anishikashika, ananiambia mnaondoka. Naachiwa hivi yani ndo kanakuwa sasa ndo kapona pona kangu. Mwingine anakuja ananiangalia. Tena nakaa natetemeka, nakuwa nasema Mungu nisaidie. Nihurumie mimi mtoto wako. Naachiwa. Wananiachia tu wenyewe, wananiambia kwanza mimi au unaweza kushika, wananivuta kwenye defender afu wananitupa kwa, wananiambia ondoka wewe, tunawataka wasugu. Kwa hiyo inakuwa pona ponangu, yani kila hatua anayoipiga huko kwenye defender nakimbia, naachiwa. Basi sasa akasema Mungu wangu, mimi nikija kushikwa nikapelekwa jela, nani wa kuniletea ugali mimi?
Basi nikawa naenda kwenye hizo Zekisi nakaa, na ukifika hiyo asubuhi naenda kwa huyo kaka. Sasa huyo kaka haikuja kuondoka na alisafiri kwenda nyumbani kwao. Sasa kama hamna mtu wa kuweza kuwa naye urafiki, yaani ambao wa kukaa kwake hayupo.
Kwa nini sasa ukupanga chumba muda wote huo?
Sikuwa na hela.
Sasa si ulikuwa unafanya hiyo kazi kwa siku ulikuwa unapata wateja wangapi?
Hamna. Mimi wale watu yani kwa kwamba unaweza ukakuta labda nimetoka na mwanaume mmoja 4,000 4,000 naenda kula. Au siku zingine kwa sababu yani yale mambo sikuweza kujizoeza kabisa. Yani nilivyoona tu siku ya kwanza nimekamatwa. Siku ya pili siku kama yani kwa sababu pale nilivyofika kuanza kufanya hiyo kazi, siku ya kwanza nilivyoanza kutoka na mwanaume, kesho yake wale wadada ambao walikuwa hapo kwenye baa ndo wakanichukua nikakaa nao. Baadaye walivyokuja kunifukuza nikaondoka pale, ndo nikaenda kwa huyo kaka huyo niliyokuwa nakaa naye. Baadaye muda kidogo tu yeye mwenyewe akaondoka. Afu mimi mwenyewe nilivyokuwa naye nilikuwa siendi kule sana. Unaweza kukuta nimeenda mara moja nimeondoka, au nimeenda tu hivi nimekaa kidogo nimeondoka. Yaani kwa hiyo ikawa hivyo. Yaani hapo niseme kwamba yani hapo nilikuwa sifanyi sana hayo mambo. Huyo alivyokuja kuondoka sasa hapo ndo sasa maisha yangu yakaanza na penyewe kuwa changamoto. Nikaa nakosa pa kulala. Ikawa inanibidi kuna uwanja wa Furahisha hapo. Ikawa inanibidi nikalale uwanja wa Furahisha kuanzia mchana nalala Furahisha, usiku naenda Zekisi.
Club.
Yani ili siendi kwa nia ya kujiuza, siendi kwa nia ya kutafuta hela, lakini kinachonipeleka kule ili nisiweze kusinzia kwa sababu nitakosa pa kulala. Yani ili ni kesha yani. Kwa hiyo nikaenda naenda na kesha, asubuhi naenda uwanja wa Furahisha nalala.
Mwanaume akikutaka club,
Hapana. Yani namshukuru Mungu kwa sababu wale waliokuwa wanakuja mle nakuta mwanaume ananiambia ananinunulia chakula, afu mimi akishaninunulia chakula nimeridhika. Ananiacha anaondoka. Na pombe nilikuwa sinywi mle ndani. Yaani nilikuwa nikipata tu keki 2000. Yaani nikaona nimekula. Imeisha. Sasa hapo naanza kuhangaika na usingizi. Nimeenda hivyo. Nimeenda yani kwa kulala uwanjani, kuamka Zekisi, kulala huko Zekisi uwanjani.
kwa muda gani umefanya hivyo maisha hayo?
Haya maisha nilikaa kama miezi miwili, mitatu hivi. Sasa katika hiyo yani nilikutana na marafiki. Na rafiki huyo niliompata alikuwa mpenzi wake na yule kaka ambaye alikuwa amesafiri. Alafu kumbe mimi nilikuwa sijui kama yeye kwa huo muda alikuwa anakaa kule kwake. Kwa hiyo ikabidi nije, nikapata marafiki wawili. Yeye na huyo rafiki yake mwingine. Tukawa marafiki. So rafiki yake alikuwa ana mpenzi wake, ni muuni, ni mwizi, ni anaiba vya watu. Kwa hiyo ikabidi niunge nao urafiki. Nakwambia akanifundisha hadi mambo ya wizi wizi, lakini mimi nilikuwa siibi. Yaani unakuta tuna yani anaambiwa ukaende na yule mwanaume, afu yule mwanaume mimi nakuja kumvamia.
Ah, kwa hiyo wewe unakuwa kama chambo, unajirengesha kwa mwanaume. Ukijirengesha mwanaume unakuwa naye. Alafu yeye anakuja kuvamia kama mume wako, anakuja kama kufumania au inakuwaje?
Sasa mimi hivyo hivyo anasema mke wangu, yaani unatoka na mke wangu ngumi ngumi, anaibiwa kila kitu, anaondoka na sepa. Yaani pale wanakuja kuchora ramani. Alafu wanamzingua. Kwa hiyo mimi tulivyokaa hivyo, yule dada nilikuwa naye na alikuwa kweli ameshaiga hizo tabia. Yaani anakuta mdada njiani na anamkaba na mnyang'anya. Naambia wewe, akasema wewe acha huruma, utakufa hivi hivi. Sema Mungu wangu. Haya sawa twende. Napelekwa. Sasa kuna mbaba, huyo mbaba akaja kunipenda. Na huyo mbaba akaja, yani hakuongoza ngono mbele kwa sababu ananiambia wewe mbona mdogo? Mbona unastahili kusoma? Ananiambia mimi nimekupenda, nahitaji uwe mpenzi wangu. Nikasema Mungu. Nikakubali. Alikuwa ananipa kila kitu hivi, yani sio kila kitu lakini vile vitu ambavyo nikisikia usingizi ananiambia njoo ulale kiwepo. Nikiwa na shida na nguo akiona nimevaa sana ananiambia njoo chukue nyumbani trouser nimekuletea. Kwa hiyo nakuta anachukua naenda.
Alikuwa anaishi na nani?
Peke yake alikuwa amekuja kikazi na rafiki yake. Sasa yule rafiki yake akaja kuwa Mtu wa huyu dada mwingine, afu wakaja kuwa yani na huyu rafiki yangu. Wale wakawa wamepanga njama wakamuibie. Nikaona roho ikaniuma sana. Nikamwambia Mungu, naona watu wanaiba, sasa tukifanya hivi. Nikamwambia hapana. Wao usiku wanataka wakafanya hivyo. Nikampigia simu pale, alikuwa amenipa namba yake. Nilikuwa na kisimu tu amenipa mwenyewe. Nikamwambia uko wapi? Akaniambia nipo kule nyumbani. Nikamwambia muondoka. Kwani una safari yoyote? Akaondoka. Tena pale anakata tu simu. Nikamwambia Mungu tu apate hata safari. Na akaondoka kweli. Simu mimi nilikuwa kwa nikaa nimesingizia mtu mwenyewe hayupo. Tuka tumegairishia pale, walikasirika. Hafa na alikuwa na vitu vya thamani thamani ndani. Wakakasirika. Nikamwambia sio vizuri. Nikamwambia kabisa wewe tusifanye hichi kitu tunachotaka kukifanya, kitatugharimu sana. Afu baba alikuwa ni Mkenya. Hivyo kwa maisha sasa ikawa hatuna pa kulala, mimi na hawa kaka na huyo mdada. Hatuna pa kulala. Wauni, yani ukiwamuona muuni ni amechanjwa pua, yani pua moja ipo nusu kipande.
Kwa mlikuwa mnalala wapi?
Yani huyo mbaba
Mlikuwa mvuti bangi, mlikuwa mnavuta.
yani Mungu wangu msamehe. Tulikuwa mimi alinifundisha lakini sikujizoea. Yani mimi nasema tu kweli wa Mungu. Sikujizoeza hayo mambo, nilienda tu siku moja. Nilivuta kaka. Kama mtu angekuwa kunifanyia chochote, kama Morris angenifanyia. Kama angekuwa yani hiyo finali ipo, nitakwambia ngoja. Lakini kama nimevuta na sikuwa nikasema hapana, sitaki tena. Akasema haya, wenyewe wanavuta, wanakaa pombe nini. Sasa mimi mambo nilikuwa situmii. Yaani mimi nilichokuwa nakiwaza kulala, kula, kulala, kula. Basi nikaa nimeenda. Tumekaa mimi na hawa kaka. Sasa wauni kila mtu anataka mimi. Hao wauni yani wote wananigombania. Sometimes wanaweza wakanichukulia viwembe, wanaambia na kuchana chana na kumaliza. Sema Mungu mimi leo naua. Alafu kweli nikiwaona wadada wengine ni wanachata usoni utasema ni mwanaume. Kasema mimi nitauliwa Yesu mimi. Yaani sasa nakaa pale ninalia, yani ninalia. Kuna garden fulani iko hapo hapo Mwanza. Yaani garden moja hivi kama unaelekea na Manga. Sasa hiyo garden nilitesekea sana hapa. Nikasema nimejuta kuifahamu hii garden. Lakini Mungu alivyo ajabu. Yaani unakuta ni yule ambaye ana hasira nyingi ambao anamjua ni mtu mbaya, ananihurumia, ananiokoa pale. Ananiambia sister tembea. Ananiambia nipe hata 500. Kama 500 kangu kuta huko nimekautoleza huko nimeenda kuosha vyombo vya watu kuanzia asubuhi hadi jioni napewa 500 ndo nakuja kunyang'anywa. Mtu anakununulia supu ya jero unalipa 5,000, utaki usitaki, la sivyo unaenda kupigwa korabu.
Kolabo ndo nini?
Unaenda kulala na wanaume kama ni 20 unaenda kulala nao, alafu wanakuingizia chupa wanakuacha huko.
Bwana, ndo matukio ambayo alikuwa anafanya.
Yani walikuwa wanafanya yani hadi mwanaume wanakufanyia hivyo.
Na wewe ilitokea siku moja akakupiga kolabo.
Kwa hao haikutokea kwa sababu walikuwa wakiniambia nataka 500. Na itafuta siku hiyo, nazunguka kila sehemu natafuta 500 naleta. Yaani nilikunywa, nakumbuka nilinunulia supu ya 500. Nililipa 3,000. Nikalipa hela ya watu. Nimekapata zangu kaela kangu hako, nimejua hii naifanyia hichi. Nikanyang'anywa hela yote. Akasema sawa. Yaani hivyo hivyo nikaa naogopa, lakini kadi siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, yule kauzu tulikuwa tunamuita kauzu. Huo ukauzu wake ukawa umepungua. Yaani akawa ni mtu fulani tu. Akiniona sister, umenikataa sawa tu. Yaani ukimwona hata wewe mwenyewe kitandani, yaani kwanza unageuka huko. Lakini akawa amenichukulia tu kama ameisha, alimpenda mdada mwingine tena rafiki yangu na yeye alikuja tu hapo tulizoeana hivyo. Basi tukaendelea kukaa. Sasa kwenye kulala ndio ilikuwa issue, changamoto. Kuna yale mabanda ambayo CD waga wanauza, mabanda ya CD kama mabanda yani radio, sio unakuta wanatangaza radio nini.
Ndio.
Wakifunga ile usiku, sisi ndo tunaenda tunalala pale.
Nje.
Yaani kama wachokola unakuta amelala, yani unakuta machokola wenzetu wengine wamelala chini. Sisi tunaingia mle tunalala. Ikifika saa 11 kamili Sisi na njia kutafuta pa kushindia, kusinzia. Sasa yule kaka unabidi anaenda anatafuta hela ili sisi tule. Anaenda kuiba kwa watu, sisi tule. Saa zingine safari zingine mimi namwambia usiende. Lakini asikii. Akienda anakamatwa, zingine akienda kavunja magrosari ya watu, kapasua, kaiba TV flat nini maredio, kakamatwa, kachomwa. Sasa sisi ndo tukabidi tuanze kumhudumia. Kuna sehemu hiyo makoroboi walikuwa wanajiuza. Sasa hapo ndo nikawa najiuza.
Ndio ukaenda kujiuza.
Nikawa najiuza, napewa 5,000. Ukipata unabidi upeleke. Atibiwe huyo mtu apone. Kwa hiyo tunabidi tujichangie. Baadaye hivyo hivyo tumekuwa tukijichangia ili wapone nini. Walivyopona tu wakaanza kunisema mimi vibaya, wakananisema sijui mimi nimefanyaje. Yaani wakanaonyesha kunitenga ile sana. Basi kizaazaa kingine ikatokea pale pale nikiwa hapo. Mkaka mmoja akaja kunichukua, yani mama akanifuata akaniambia wewe ndo mpenzi wake na mwanangu. Wakaniambia kubali. Nikasema ndio, kumbe uongo. Nikamwambia ndio. Akasema nataka uolewe naye. Nikamwambia mimi? Akasema nataka uolewe naye, nawapangia chumba leo leo mnaenda kukaa wote. Nikamwambia lakini subiri niende. Sasa hapo ni madanganya nyumbani kwetu da. Haya, wakiniambia twende da ukatambulishe, nitapeleka kwa nani? Hamna. Sasa hiyo ningeweza kwenda lakini nikasema hapana. Nikabidi niwatoroke, niwakimbie.
Kwa nini ulikataa kuolewa?
Nilikataa kuolewa. Sasa mtu sijai kutoka naye, hanijui simjui. Tumekutana hapo. Yeye mwenyewe akaniambia wewe mdada, sasa wanalazimishaje mimi nikuoe mtu sikufahamu? Nikamwambia ndo sijui wenyewe. Tunalazimishwa mkae pamoja, mkae wote. Usiku huo wanataka tu siku moja hiyo wapange chumba. Usiku wameshatoa hadi hela kwa watu washenga au sijui washenga wa nini. Eti mimi niolewe. Nikamwambia hapana, nikatoroka huko hicho kisehemu. Nikaa nimeondoka zangu nikaenda hiyo sehemu nyingine. Kwa hiyo nikaa nimeacha kujiuza huko. Nikwambie sasa, siku moja nikaenda kuwa mwanaume huyu. Mwanaume alikuwa na hela kwenye begi nyingi.
Mteja wako huyo.
Zimejaa yani begi la mgongoni. Akanitolea, nilienda kulala naye hadi asubuhi akanipa 20,000. Nimekuta asubuhi naamka. Kwanza nakuta maisha alionayo nyumbani ya kitofauti. Zile hela sikuziona. Nikaogopa. Usiku hujatoka. Muda wote nimekuona uko na mimi. Hizo hela zingine Mungu wangu za wapi? Nikasema basi. Asubuhi akaniomba hela ya chai. Nikabidi nimnunulie. Tukanywa wote mimi na yeye, tukaondoka. Nikawa nimeachana naye hivyo. Basi nikabidi sasa wale watu nikatengana nao, au ambao walikuwa wakina Stefano au majambaza watu wabaya, nikabidi nikimbie kule. Nikaona wataniua mimi. Nikakimbia kwa nikarudi kwa Reza. Reza nikamkuta yuko na huyo dada anaitwa Angel.
Yule mlinzi.
Nikaenda kwa Angel. Angel kweli alikuwa anakaa tu vizuri, mambo ya kawaida nini. Hivyo hivyo, lakini usiku anaenda anajiuza, anarudi. Na hatukuwa tutumie hela yetu, hatuombi, tunakula tu hela yake.
Kwa usiku anaenda kujiuza, akirudi ni mke wa mtu.
Akirudi mke wa mtu. Na wale yani pale watu wengi ndio hivyo ni kazi zao. Anamruhusu mke wake akajiuze. Basi mimi nikakaa pale. Nikakaa yani na huyo mdada hivyo hivyo. Tukaendelea. Sasa siku moja yule mwanaume yule tukaja kutokea mimi sasa, yani mimi nilikuwa yani sijui jamani, nilikuwa namhurumia mdada. Huyo mdada alikuja kwa shida tu, akatulia akasema na shida na shida sijui nini. Tukamkaribisha, tukampa t-shirt tena nikampa viatu, nikampa suruali yangu, huyo akampa viatu. Yani kila mtu akampa kitu chake, afu tukachukua t-shirt la mwanaume tukampa avae. Akakimbia nalo, hatukumuona alipopotelea wala alipoendea viatu. Kwanza nguo zangu, yani suruali yangu, viatu vyangu akaondoka navyo. Yule mwanaume akasema naomba nimtafute t-shirt langu. Akasema la sivyo nisiwakute pale, alafu ni Masai. Nikasema aka. Tukaondoka.
Nenda wapi?
Tukaenda tukarudi tena kwenye hiyo garden.
Garden nikakuta wale wote wamesambatika hata hawapo. Nikamkuta mkaka mmoja alikuwa anapenda kufagia bustani, afu alikuwa anampenda huyo Angel. Kwa hiyo tukama urafiki naye tukamuomba. Akasema mimi kuna nyumba moja nakaa, nitawakaribisha huko. Tukabidi twende. Napoenda nakumbuka ndo huko kuna majambazi waga ni wanakaa, yani hicho kijiji, yani unashangaa umekaa tu mtu huyu ameingia ndani. Lakini tukabidi twende, ni majumba tu palikuwa ka point. Tukafika huko tukakaa siku ngapi? Akaja mdada mmoja anaitwa, kwanza ilikuwa kabla ya kwenda. Yule Angel nikawa nimepotezana naye. Sasa siku moja tumekaa hivyo, nikaa naenda kuna wadada nikakutana nao ndo wakanipeleka kunivutisha bangi. Hiyo ndo ilikuwa mara ya kwanza nadhani hivi ya pili. Wakaenda kunivutisha bangi. Nimeenda nimevuta bangi sasa. Nikasema Mungu wangu. Ndo nikasema yani hapo sasa ndo nikataka kuzimia zimia. Ni ilivyotoka kichwani nikamwambia mimi sitaki. Katika kupita pita zangu nikaa nimeondoka, ni tumeachana tu, yani nahangaika huku na kule hivi na nikakutana na mkaka mmoja. Huyo mkaka akaniambia twende nyumbani. Hatukukubaliana chochote, tulienda tu. Nikakuta watu wakanipa, sasa hapo ndipo nikajifunza pombe. Wakanipa pombe, wakanichanganyia na soda, wakanipa na bangi, nikavuta.
Walikuwa wangapi?
Walikuwa watano. Wakaniambia, nikamwambia mimi kwanza nilivyokuwa nakataa, maana wadada walikuwa wawili, kuna wadada walikuja afu wakaondoka. Wakaniambia unakunywa umeshaingia hapa. Alafu yule mkaka leo nileta yeye kaondoka. Nikasema Mungu wangu mimi. Nikanywa nikavuta na hizo bangi. Jioni imefika kama saa 10, si nikasinzia bwana. Walifanya wanachojisikia tu.
Bwana
Yaani wakajisevia, yani wakasema yani hapa tumejisevia, yani wamejisevia hadi wamechoka, ni wanabadilishana.
wote watano.
Wanabadilishana, huyu anatoka, huyu anaingia, anachoka, anaingia, anachoka, anaingia.
Wewe hujielewi au ulikuwa unajielewa?
Hapana, yaani mimi nimechoka. Unajua yani nimevuta, yani nimeelewa, yani kiasi kwamba nimechoka. Yaani najitahidi kuamka lakini siwezi. Alafu wamefunga. Alafu huyu mwingine anashika, kwa hiyo hata kupiga kwenye kelele kwa siwezi, yani nisha tu kuhema. Baadaye walivyoniacha, kwanza kwenye usingizi nakumbuka tu neno nililotamka, nikasema Mungu ni rehemu. Wakawa wameniacha. Walivyoniacha yule sasa nikaanza nikaa nimetapika pale. Yule mkaka akasafisha yule mwenye hicho chumba. Ndo akili karudi vizuri. Wamenivalisha, wamenikalisha vizuri. Kama sio wao. Alafu alijua sijagundua. Nilivyonyenyuka pale, mke wake sababu mdada demu wake akaja.
Akaja sasa pale kwenye hicho chumba.
Akaja. Sikumtamkia na sikumwambia kilichotokea, lakini Yesu atakuwa aliongea kwa sababu yani muone ni muuni tu. Atamwambia akiamua kumwacha si ni yeye, wamekutana kiuniuni. Basi pale pale nilimtamkia neno moja, nikamwambia kila mlichokifanya kitawagharimu maisha yenu. Akaniambia tujafanya nini? Akaanza kunivimbia nini mambo mengi. Basi nikamwambia sawa, haina shida. Tukawa tunatoka mimi na wewe mke wake tunaenda tunajiuza. Kwanza tulikuwa tunaenda, yani sisi sijui tulikuwa tu wasindikizaji. Tunafika unakuta tunapata wanaume wawili wanakuambia twende tukalale, tunalala hadi asubuhi. Alafu shida. Nilikuwa napenda kwa sababu ukienda na mwanaume ambaye mnalala asubuhi hadi asubuhi, akinipa hivi 20,000 anaweza tukafanya kimoja, akanisamehe tu akaniacha. Kwa au unakuta tunagombana, yani tunagombana hadi wengine wanarudishia hela zao, wananifukuza anatembea. Basi hivyo
Kwa hiyo sasa pale kwenye lile kempu la Masela ikawa kama kijiwe chako sasa.
nikabidi nikae pale maana sina pa kuishi.
Kwa hiyo ikabidi ukae pale.
Wale wote wakasambatika, yani wale walikuwa wamekuja kumsalimia, kwa hiyo tukawa tunaishi vizuri, afu nikasamee akaishi.
Kwa katika wale hakukuwa na mmoja ambaye mliendelea naye mahusiano.
Hayupo.
Kwa hiyo ukawa unaenda mnajiuza alafu unarudi.
Tunarudi yani kama yani kamchukua sijui kama kaka hivyo. Basi tumeenda hivyo, tumeenda yani Nilikuwa nikipata hela, unakuta nikitunza ananiibia, yeye na mpenzi wake wananiibia, anaificha, anaitumia, naitafuta sioni, kumbe nimeibiwa.
Kwa nini hukupanga hata chumba?
Kwa sababu cha kwanza hela nilizokuwa nazipata zilikuwa hazikai, alafu na hela nilizokuwa mimi kweli vyumba yani kwa nilikuwa sio kwamba napata hata 30,000 50,000, hapana, nilikuwa sipati. Kwa sababu nakuta naweza nikaenda nikaambulia tu nimekula, nikanunua tu chakula. Yaani kwa sababu nilikuwa sitembei na wanaume kwa ile kasi. Kwa sababu
Kwa siku ulikuwa ukipata wateja wengi sana ni wangapi?
siwezi kuhesabu, kwa sababu wanaume mimi nilikuwa yani unaweza kukuta labda mtu niliyotoka naye ni huyu ni mmoja. Alafu mtu mwenyewe labda tumeenda kulala ananipa 10,000. Tumekubaliana 30,000 au 20,000, ananipa 10,000. Alafu ananiambia huwezi kunifanya chochote. Au naenda naye nafika naye anipi hela yangu. Ananifukuza. Mwingine ananishikia hadi kisu kabisa.
Kwani ulikuwa uchukui hela kabisa?
Hapana, unakuta yani anakunyang'anya, yani mtu akiamua kufanya kitu ni anaamua kakangu. Yaani anaamua.
Maisha yakawaje baada ya hiyo miezi kadhaa ambayo ulikuwepo pale?
Yakawa ni magumu kwa wewe kaka, yakawa magumu. Sasa nilikuja kuondoka. Lakini hao kaka walikuja kukamatwa. Walivyokamatwa kwa hiyo ikawa ni ile nyumba ikabomolewa, yule kaka akaishia jela. Kila mtu akasambaratika kivyake.
Kwa hiyo ikabidi uondoke.
Nikabidi niondoke.
Ukaenda wapi sasa?
Nikaondoka nikaenda kwa Reza sasa, huyo mlinzi. Nikaja kutana na huyo rafiki yangu wako wote. Sasa hapo ndo nikutana naye, ndo tukaja kumkaribisha huyo mdada, akaja kuiba vitu vya watu, sisi tukafukuzwa. Tulivyofukuzwa ndo tukaenda Kapiri Point kukaa na huyo kaka. Wauni ni walikuwa wanatusaka kama vile wanasaka chuma.
Kisa
Sijui ni wenyewe tu wanatutafuta. Basi nilivyokaa hivyo tukaja kumkaribisha Samboni mpenzi wake naye na huyo mkaka ambaye amefungwa jela. Kambutua, kampiga kisasa, afu na marama bado yako na mdao ameshafu. Tukamkaribisha bana. Afu mimi mwenyewe ndo nilikuwa mkaribishaji. Nikamwambia karibu. Siku mbili kwani vitu akaiba vitu vya watu, chupa sijui vitu kama vyote akaiba akaondoka. Nikamwambia hapa Angel. Angel akaja kusafiri kuondoka kwao, alikuwa ameenda Katoro. Na yeye japo alikuwa ni mtu wa nyumbani, lakini huko alikuwa na ndugu yake ilivyosemekana. Sasa nikabaki peke yangu mwenyewe. Nikasema maisha yale yale kama nayaona. Nikabidi tena nirudi kwenye maisha yangu.
ya kujiuza.
Kulala uwanjani kwa
Kulala uwanjani, kushinda klabu.
Sasa pale nikawa nimepata rafiki mzuri ambaye alikuwa ananishauri, anikatalia nisifanye kazi hiyo. Aliniambia utakufa na ukimwi. Ilikuwa ni hapo hapo Villa.
Katika harakati zote hizo hukuwahi kupata ujauzito?
Hapana, sikuwahi kupata ujauzito.
Haukuwahi kuugua magonjwa ya ajabu ajabu?
Niliugua gono, huo ugonjwa ulinitesa, ulinizungusha.
Hukuwahi kupima afya yako HIV?
Nilipima na mara nyingi, afu nilikuwa na bahati kila mwanaume nakutana naye ninapima naye. Mwingine hadi nikaja kupima naye. Sema nalijutia kwa sababu laiti ningelimwambia angeweza kunisaidia, kwa sababu alitoa hela yake. Yaani 30,000 kitu kama hicho. Akaniambia kapime kitu chochote utakachokutoa, tena hospitali kubwa. Utakachokutoa nacho mimi nitalipa. Afa kutembea na mimi na nilikuwa na huo ugonjwa. Basi baadaye nijilaumu, bora si ningemwambia, lakini nikaogopa labda. Nikaachana naye, sikumwambia hivyo.
Baada ya hapo maisha yakawaje? Ukaendelea pale Mwanza au ikawaje?
Bado sasa nikaa niko Mwanza. Sasa ndo hapo nilipata rafiki huyo ambao nilikuwa nikiwa na njaa, yani wenyewe wakawa wananisaidia tu kwenda kula chakula pale. Alikuwa Mwarabu tu mbaba afu na mdada, kwa hiyo alikuwa ananipenda. Sasa ikabidi huyo mdada aniombee kwa mwanaume wake. Nikakaa, yani alikuwa ni mtu wake tu. Akaniambia hivi, naomba ukakae na huyo mtu. Nikawa kwanza nikaja kukutana na mtu mkaka. Huyo mkaka akawa ananitaka. Alikuwa kama mgambo tu.
Jambo.
Huyo mkaka alikuwa ni jamani, nilijihisi niko kifungoni. Anaweza akanipeleka nyumbani kwake, akanifungia kuanzia asubuhi hadi kesho yake. Nikulia, na alikuwa humo ndani ana kila kitu, lakini mimi nilikuwa simtaki. Ananifungia ni kipigo, kipigo na mimi. Ngumi, ngumi na mimi.
Na ulikaa naye kwa muda gani?
Sikuishi naye nyumbani kwake. Nilikuwa namdanganya. Sasa nilikuwa nikipata tu kichance, namwambia bwana mimi naenda tunarudi. Namwambia na wewe mbona hivyo? Akinipa tu chance anioni. Kwa ile club ile The Kiss.